Kubwa ikiwa imetua katika Kakamega County Polytechnic ambayo iko Kakamega Town, karibu na IG Sacco, ambapo tunafanyia mahojiano yetu ya moja kwa moja, na tutakuwa tunaungana na principal wa Kakamega County Polytechnic na atakuwa anatuelezea mengi zaidi kuhusiana na Kakamega County Polytechnic. Na mada yetu ya siku ya leo tunataka kuangazia TVET institutions in Kenya. Why TVET institutions in Kenya? Kwa hivyo basi, mzazi, mwanafunzi, kijana pale nje, ule ambao uko pale nyumbani, usiende mbali, tumekuandalia mengi zaidi kuhusiana na TVET institutions, na hivyo basi mwalimu atakuwa anaongelea mengi zaidi kuhusiana na Kakamega County Polytechnic. Maanake ndiyo Polytechnic kubwa ambayo tunajivunia kama kaunti ya Kakamega, na atakuwa anatuelekeza mengi zaidi na atakuwa anatuelezea ilianza siku gani, qualifications gani ambazo mtu anafaa anakuwa nazo ndio akuje hapa katika County Polytechnic kusoma, na ni nini ambacho pia kinahitajika na ni nini ambacho pia the County Polytechnic ina offer kwa students na vile vile pia kwa kazi kule nje. Kwa hivyo basi, mpenzi msikilizaji, usiende mbali, tumekuandalia makuu. Moja kwa moja nitakuwa naungana na principal wetu ama mwalimu mkuu wa Kakamega County Polytechnic. Karibu sana ndani ya 102.2 Lubao FM.
Asante, nashukuru sana na wote pia mmekaribishwa Kakamega Polytechnic.
Aha, kwanza kabisa tuelezee tu unaitwa nani, unatokea maeneo gani, wewe ni mzaliwa wa kaunti ya Kakamega au umetokea kaunti gani?
Naam, ninaitwa Jonam Maunde. Mimi ni mzaliwa wa Kakamega County, Navakholo Sub County. Mimi mwenyewe nilisoma somo la teknolojia ya ukarabati wa magari, yani motor vehicle or automotive engineering. Na nimekuwa mwalimu kwa muda wa miaka 4. Baadaye nikakuwa principal kwa miaka 10 kwa kufika sasa, na kabla ya hapo nilikuwa mechanic kwa industry na nilikuwa West Kenya Sugar Company.
Labda tuelezee tu kuhusiana na County Polytechnic. Nini maana ya hii County Polytechnic?
Wow. Jina County Polytechnic, kwanza ninataka nilitokee nyuma. County Polytechnic ni mwanzoni zilikuwa zinaitwa Village Polytechnics. Kwa hivyo hii Kakamega ikianza ilikuwa inaitwa Kakamega Youth Polytechnic. Baada ya hapo zikaja sababu ya devolution. Governor wetu akasema hapana, tusiitwe Village Polytechnics, ikaitwa County Polytechnic ili kuwezesha kila mtu ambaye ananuia kujifunza katika vyuo anuai ajiunge nasi na akaweze kusoma katika vyuo hivi. Na kwa sasa inaitwa Vocational Training Centers kwa sababu ya TVETA ilipokuja into act. TVETA kwa urefu ni Technical and Vocational Education and Training Authority, ambayo ilituregister sisi sasa. Kwa jina hapa nje tunaonekana kama Kakamega County Polytechnic, lakini ukija katika vitabu ndani kabisa, registration certificate inasoma Kakamega Vocational Training Center. Yeah.
Na hivyo basi tuangazie history ama the founders of the County Polytechnic.
Nikiongelea sana haswa sana hii Kakamega County Polytechnic, ilianzwa na Municipal Council wakati ilikuwa ni local government. Hao ndo walioamua kujenga hii Kakamega County Polytechnic hapa town. Naam.
Na mpenzi msikilizaji, ikiwa imetimia ni mida ya saa 1:59 ndani ya 102.2 Lubao FM, leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2021. Kwa hivyo basi mahojiano haya unayapata moja kwa moja katika ukurasa wetu wa Facebook MHZ at Lubao FM. Utakuwa unapata mahojiano hayo moja kwa moja live, na vile vile pia utakuwa unaweza kuacha hapo swali lako ama ujumbe wako pale katika MHZ Lubao FM Facebook page yetu. Vile vile pia tufuatilie katika wavuti wetu wa www.lubaofm.co.ke, na pia utakuwa unapata hayo mahojiano moja kwa moja. Kwa hivyo basi, mwalimu mkuu, tuangazie Ni lini County Polytechnic ilianza?
Kakamega County Polytechnic ilianza mwaka wa 2010. Huo ndo wakati ambapo tulianza kuadmit wanafunzi wa kwanza na wakafanya mtihani wao wa kwanza mwaka wa 2011. Naam.
Na labda huo mtihani unakuwa KNEC ama ni internal exam?
Tulianza mwanzo kufanya mtihani za NITA peke yake, lakini kufika sasa tunafanya mitihani ya KNEC na NITA. Lakini bado pia tunanuia hapa mbeleni sababu ya TVETA tunaweza ingia kuanza kufanya mitihani ya CBET.
Aha. Na tuje tuangazie kwa nini County Polytechnic? Kwa nini tu mtu aseme ni County Polytechnic? Ni kwa nini nikuje tu nisome Kakamega County Polytechnic?
Number one, nataka kusema ya kwamba Kakamega County Polytechnic is strategically placed, strategically located. Mostly inaserve watu wenye wako katikati mwa mji wa Kakamega na maeneo yaliyo karibu na Kakamega. Alafu pia Kakamega County Polytechnic nataka kusema ya kwamba iko na walimu ambao walihitimu katika courses ambazo tuna offer na wako na nidhamu iliyo sawa, wamejitolea pia kufanya kazi yao vyema na wanashughulikia wanafunzi kwa njia inayofaa. Naam.
Labda tuje tuangazie wewe kama mwalimu mkuu wa Kakamega County Polytechnic, labda umekuwa kwa muda upi hapa Kakamega County Polytechnic na ni nini ambacho unajivunia kwa muda ambao umekuwa County Polytechnic? Ni kile ambacho unaona enyewe tangu nikuja hapa najivunia hiki na hiki na hiki.
Naam. Nashukuru sana kwa swali hilo mzuri. Nilikuja Kakamega mwaka 2015 karibu mwezi wa 9 hivyo. Kwa hivyo nimekuwa hapa kwa karibu miaka 6 na ninajivunia sana kuwa katika chuo hiki anuwai cha Kakamega kwa sababu tulipotoka huko nyuma kulikuwa na dhana ya kwamba Polytechnic ni ya wale watu ambao ni wajinga. Samahani kutumia hilo neno. Watu walikuwa na hiyo dhana ya kwamba Polytechnic ni mahali pa watu wajinga, lakini tangu tukue rebranded tuitwe Kakamega County Polytechnic, hata sasa nina imani na niko na uhakika ya kwamba tumesajili wanafunzi hata wale ambao ni wamemaliza form 4, wengine wameenda katika vyuo vingine na bado wamekuja wakajiunga pamoja nasi. Kwa hivyo hiki si chuo cha wale watu ambao walikuwa ni watu wajinga, wale watu ambao walipiga watu mawe, walitusi walimu shuleni na wakatoroka, ndio wale wanajiunga na polytechnics. Lakini kwa sasa ninavyoongea hivi, nataka nikuhakikishia kwamba na kuhakikishia kila mtu ya kwamba Kakamega ni mahali ambapo ni pazuri na tunajivunia kuwa Kakamega. Pia jambo la pili na ambalo nataka kusema tunajivunia ni kwamba kama umekuwa katika siasa muda mrefu hapa Kakamega, unaweza kumbuka ya kwamba kuna wakati mwingi sana Kakamega County Polytechnic tumekuwa tukitengeneza cakes kwa functions za county government. Tulikuwa ikuwa kwa ile function ya 4 years of devolution, tukawa na function ya Education Day, tukawa na function ile governor alikuwa amereelectiwa mara ya pili, akatengenezewa keki ya kukata. Hiyo yote ilifanywa hapa Kakamega. Na hata kwa sasa pia tunajivunia ya kwamba hata wale guards ambao wako training saizi, uniform yao kiasi inatengenezwa hapa Kakamega County Polytechnic.
Wow. Hiyo ni mzuri sana, na hivyo basi mpenzi msikilizaji, hiyo ni kazi nzuri sana ukiona wale kanjo pale nje na uniform zao. County Polytechnic inafanya kazi mzuri sana, na ile keki pia sijui nishaionja na pia inakuanga tamu sana. Kwa hivyo basi mpenzi msikilizaji, ikiwa imetimia ni mida ya saa 2:05 ndani ya 102.2 Lubao FM. Na hivyo basi tuko ndani ya Kakamega County Polytechnic ambayo iko Kakamega Town, na tuko na principal wa Kakamega County Polytechnic ambaye ni Bwana Jonah Maunde, na hivyo anatuelezea mengi kuhusiana na TVET institutions, haswa sana tunazungumzia County Polytechnic. Na hivyo basi ametuelezea history kuhusiana na County Polytechnic, zilitoka wapi. Pale kitambo tulikuwa tunasema kwamba zinaitwa Village Polytechnics, lakini hivi sasa ametuelezea Jinsi ambavyo zilitoka pale kwa Village Polytechnic na pia ikakuja kufika kwa County Polytechnic. Na labda kuna institutions zingine ambazo tunajivunia kama county, tunasema kwamba ni za County Polytechnic.
Asante sana dada Imelda. Nataka nikuhakikishia kwamba Kakamega County iko na vyuo anuai 63, 63 of them. Among those 63 tuko na 13 ambazo ni centers of excellence na Kakamega ni moja ya baadhi yao. Lurambi ilibahatika kupata mbili, ni hii Kakamega na ya ingine ni Matioli. Lakini kila sub county iko na one center of excellence, kutoka huko juu Likuyani hadi huko chini mwisho kabisa Khwisero, Butere na Matungu Mumias huko chini.
Na tuje tuangazie qualifications ambazo mtu anafaa kukuwa nazo ndio aweze kujiunga na County Polytechnic. What are some of the qualifications someone is supposed to have ndio aweze kujiunga na County Polytechnic as a student, na vile vile pia uguzie kama mtu yeyote pia anaweza jiunga na County Polytechnic kuweza kujifunza.
Mwanzo kabisa nataka kusema ya kwamba tulipoanza hapo nyuma nilisema ya kwamba tunafanya mtihani wa NITA na mitihani ya KNEC. So ninapoanza kuongelea about qualifications, qualifications zina differ depending on what exam you want to do. Mtu ambaye anataka kufanya mtihani wa NITA, the entry requirement is open. Somebody who is willing to learn and is able to read and write and even at times is just able to manipulate the scales. Hiyo ni kitu ambacho tunahitaji kutoka kwa mtu mwenye anataka kufanya mtihani wa NITA. Na haswa sana hapa Kakamega sisi, mtu mwenye anataka kufanya mtihani wa NITA inamchukua muda wa mwaka mmoja peke yake, atakuwa ametosha kufusu ama kukalia mtihani ule wa NITA grade 3. Na mtihani wa KNEC, ambapo hapa tunafanya courses za NAVSET. NAVSET kwa urefu ni National Vocational Certificate in Education and Training, na Artisan level, inambidi huyu mwanafunzi kujoin awe na a minimum of KCPE and a KNEC certificate, KCPE or a Form 4 certificate. So kufika sasa, nataka nikuhakikishie kila mtu anayenisikiza ni kwamba mtu yeyote anaweza jiunga pamoja nasi na akajifunza kosi yenye anataka kujifunza.
Aha, labda kuongezea kwa hayo, mna wanafunzi ambao wale ni graduates, labda mtu alisha graduate katika university lakini bado anakuja kujiunga na nyinyi katika County Polytechnic.
Naam, ni kweli. Ninavyoongea sasa tuko na mwanafunzi saizi ako anafanya somo la ICT na alishamaliza Kisii University. Naam.
Labda kile ambacho amekuja kufanya ni different course na ile ambayo alifanya katika university ama ni the same?
Ni tofauti kulingana yeye alifanya administration. Sasa amekuja huku kufanya ICT sababu saizi maisha yote inategemea ICT. Wanajaribu ku back up his qualification. Yeah.
Tuangazie number of students ambao uko nao katika institution.
Number of students. Kufika sasa nataka nianzie hapo nyuma kidogo. Kabla ya hili janga la corona tulikuwa tumefika idadi ya wanafunzi 465 kwenda juu au zaidi. Na baada ya hapo najua tulienda tuka break, tukakaa nje muda mrefu, nini ikatokea na hivyo hiyo mambo mnaelewa vizuri. Tulikuja tukarudi na tukarudi chini kiasi. Sasa kufika leo nina imani ya kwamba tuko na wanafunzi wa idadi ya 360.
So the ratio inashuka ama inapanda kwa saa hizi jinsi vitu zimeanza kurudi normal?
Ninataka nikuambia kwamba vitu kurudi normal zimerudi jana hii tu, ni jana hii tu. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba tuko tunarudi normal, sababu hata tuliporudi ile group yenye ilienda kufanya mtihani na wale wenye walikuwa first years wakati huo ambao ni second years leo, idadi ilikuwa chini kushinda yenye tuko nayo sasa. Tulikuja tukawa around 300, but saizi tuko na 360, which is an improvement, is a plus.
Although swali lako lilikuja kama ratio, sasa nikaanza kushangaa ratio inaingiaje hapo, ni kidogo kidogo karibu nidanganye.
Okay. Sasa hapo kwa ratio ndio tunataka tuangazie. The ratio of students, so we have both female and male. Sasa tuangazie ratio. Ni boys ndio wamekuja wengi in TVET institution ama ladies?
Katika hii shule yetu ya Kakamega kufika sasa wanafunzi wa kiume, sitaki kusema wavulana, nataka kusema wa kiume sababu hapa ndani tuko na baba ya watu hapa, tuko na wamama pia.
Okay, sawa sawa.
Sasa nikisema wavulana kwa wasichana nitakuwa nimekudanganya kiasi. Wacha niseme wanafunzi wa kiume na wale wa kike. Wanafunzi wa kiume ni wengi kiasi kidogo in the ratios of 4 to 3. Yeah. For every 4 male we have 3 ladies. Yeah.
Okay. Na hivyo basi tuangazie courses offered hapa kwa County Polytechnic. What are some of the courses that you offer?
We offer a number of courses. Tuna offer 8 courses. Hizi courses ninataka nizigawanye polepole so that mtu anayenisikiza anipate sawa sawa. Tuko na courses ambazo tuna offer kwa KNEC. Nataka nianze na artisan courses. Tuna offer course ya food and beverage, and then course ya pili ni electrical installation. Samahani, haya maneno sitayataja vizuri katika lugha ya Kiswahili, ninaomba nitumie King'eng'e sababu hizi courses nikienda kwa Kiswahili zitaniganganya.
Ni sawa tu.
Course ya tatu ni garment making. Alafu course ya nne ni motor vehicle mechanics ambayo mimi mwenyewe nafunza. Course ya tano ni masonry, yani uwashi kama ningejaribu. Alafu course ya sita ni plumbing. Nikirudi katika level ya NAVSET ile yenye nisema ya kwamba ni National Vocational Certificate in Education and Training, tuko na course ya hair dressing and beauty therapy. Hiyo ni inahusu urembo na ususi, na ninaona kuna dadangu mmoja hapa ni kama anaweza kuwa client wangu mzuri. Alafu course ya pili ni ICT ya Information Communication Technology. Zile courses ambazo tunafanya kwa NITA courses ni courses ambazo zinahusiana na food, yani tunaita food trades, eh. Kuna unakuta ni kama food production, alafu kuna food service, kuna bakery, kuna pastry and such related courses tumeziweka pamoja zinaitwa food courses. Then ya pili ni electrical trades. Hapo utakuta kuna electrical wireman, kuna solar installation, and the related courses to electrical. We have the third one is garment making, ambapo tunakuanga na tailoring na dressmaking. Ya nne ni trades zenye zinahusiana na motor vehicle trades. Motor vehicle trades unakuta kuna course kama motor vehicle mechanics, motor vehicle electrician, kuna spray painter, panel beater and the likes. And then kuna building trades, wale ambao wanafanya masonry, wanafanya block laying, bricklaying, kuna tiling, kuna painting. All those are related as are called building trades. Then pia kuna course ya plumbing pia iko kwa NITA. Kuna ICT trades, wale kwa ICT kuna computer operators na computer maintenance, lakini hapa tuna deal sana na computer operators. Then kuna hair dressing courses ambazo ni hair dressing na beauty therapy. Those are two different courses in one. Kwa hivyo hizo ndo courses ambazo tunazifanya katika hizo vitengo nimetaja. Asante.
Labda tuje tuangazie tukisalia pale kwa courses.
Naam.
Unajua kuna katika community tunaamini kwamba course fulani ni ya wasichana, course fulani ni ya wanaume. Wacha nitumie wanaume, ladies and gentlemen, eh? Sasa tuangazie course kama ya food and beverages ama umesema food trade.
Yes.
Ni tukiangazia ratio ya wavulana na wasichana, ni wagani, which gender ambao unapata kwamba wako pale wengi?
Naam, nataka nikubaliane na wewe ya kwamba kuna courses ambazo watu tumezifix kwa akili yetu ya kwamba hizi ni courses za wanaume na hizi courses ni zingine za ladies. Courses ambazo zina course kama ya food, hair dressing na garment making. Ukienda katika hiyo madarasa utakuta ya kwamba wanafunzi wa kiume ni wachache sana. Course ya food iko na wanaume not more than 10. It's around 10 anyway, to be so particular, not to be so particular. Course ya garment making kuna mwanaume mmoja huko peke yake. Anakaa mwanaume mmoja ndani ya ladies around 30. So you can imagine he is now supposed to be called she because he stays in she's always. And they respond to madams. So every time anaona kila mwalimu ni kike, nini ni kike, hata course yenyewe inafunza na wanawake, so wanaona like yenyewe ni za kike. So hata ukifika huko mwanaume unafika huko unasema good morning class, wanakuambia good morning madam, sababu wamezoea vitu zote ni za kike. Na course ya hairdressing pia nikitaja kwa sasa hata haina mwanafunzi wa kiume. Tulikuwa naye mmoja mwaka jana, lakini wakati huu hajarudi. Tunatumai ya kwamba kutoka kwa attachment atarudi, tuendelee pamoja na yeye, lakini courses zingine ziko nayo dhana kwamba ni za kike. Ukikuja course ya motor vehicle ambapo ninafunza, last year nilikuwa na msichana mmoja, mwaka huu pia bado niko tuna msichana mmoja katika hiyo darasa. Plumbing iko na msichana mmoja, ukienda electrical iko na wasichana not more than 5. Yeah.
Right, kwa hivyo basi mpenzi msikilizaji, there's that competition na tusiendelee kukuwa na dhana kwamba hii course ni ya wavulana, hii course ni ya wasichana. Hapana, lakini let us try and also encourage ladies, encourage the gentlemen pia waweze kufanya courses kama hairdressing. By the way, nowadays ladies wanapendwa kutengenezwa nywele na wanaume. Kwa hivyo basi maboys mko pale nje and you want to do hairdressing, is better utembelee hapa Kakamega County Polytechnic uweze kujifunza hairdressing, kwa sababu mimi nikifika saloon na nipate there is a boy there and there is a lady, kitu cha kwanza nitaendea the boy kwa sababu naamini atanitengeneza nywele vizuri na I'll be okay, nitakuwa fine. Kwa hivyo basi boys, hiyo ni challenge kwenyu pale, muweze pia kufika pale na muweze kuchukua course pale. Food and beverages, jikoni pia jinsi mwalimu anatuelezea ni kama ladies ndio wanakaa jikoni sana, lakini vile vile pia even boys, ama most of the waiters pia watu tunaona pia ni wanaume. And remember, ladies wanapenda to be served with men and men like to be served with the ladies. So ni vice versa. Tusichukulie courses kukua kama kwamba kana kwamba course fulani ni ya wasichana, course fulani ni ya wavulana. Ladies, let us have that challenge ya kufanya motor vehicle trade. Eh? Kuja tufanye kazi ya mechanic hapa hivi County Polytechnic, tujifunze na tuende field huko nje tuweze pia kufanya kazi pale, plumbing pale. Najua labda mwalimu, tuangazie hapa kwa building.
Naam. Yes.
Kuna lady pale katika darasa la building?
Mwaka jana nilikuwa na mwanafunzi mmoja katika somo la building na alienda akafanya mtihani wake, alifanya mtihani wake na akafuzu. Lakini kufika sasa sina mwanafunzi katika darasa la ujenzi. Course tu ambayo ni correlated na ujenzi kiasi na iko na msichana ni course ya plumbing.
Plumbing.
Naam.
Alright, mpenzi msikilizaji, that is a big challenge kwetu sisi kama ladies pale, tuweze kujitokeza kwa wingi, tuweze kufanya these technical courses. Tunaweza, tunaweza, tunaweza pia. And men, wacha tusiona aibu kufanya course ya hairdressing, inalipa pia. Si wenyewe ladies tunajua vile hiyo inalipa. Tafuta ule mwenye anafanya salon, mwenye amefanya hiyo course akuelezea hairdressing and beauty vile inalipa pale. Vile vile pia tusiogope kufanya courses za food and beverages, food trade, hizo zote pia vile vile pia inalipa. Tusione kwamba those courses ni za ladies or it's a light course ama hapana.
Courses zote ni sawa, na vile vile pia tuweze kufika pale tuweze kufanya application ambayo pia mwalimu atakuwa anatuelezea ni vipi ambavyo application inafanywa na ni vipi ambavyo utakuwa unafika pale katika County Polytechnic, ni nini ambacho unahitaji kuwa nacho ndio uweze kufanya kozi yako pale. Ikiwa imetimia ni mida ya saa 2:20 ndani ya 102.2 Lubao FM, kipindi kikiwa ni Breakfast Show, na tuko katika mada ya education na tunazungumzia the importance of TVET institutions. Na hivyo basi jinsi ambavyo tunajifunza mengi kuhusiana na TVET institutions, na pia tunapeana challenge pale nje kwa community, mzazi pia aweze kuencourage mwanafunzi ama mtoto wake, and we thank God for the CBC. Hapo ndipo tunajua mtoto anaweza fanya nini na mtoto hawezi fanya nini. Kwa hivyo basi tuendelee kugrow hizo talents za watoto, maanake mi naamini kwamba wote ambao wanakuja TVET institution ni talanta. Ukweli ama uongo, mwalimu?
Ni ukweli.
Aha. Kwa hivyo
Mimi nikiwa mtoto nilikuwa ninaambia baba yangu nataka nikuwe dereva kama wewe.
Aha.
Na nilipoanza kufika katika darasa la 7 8 hapo nikaambia watu nataka nikuwe engineer. Hadi ikaja ikatimia ya kwamba nilipofika kidato cha 4 nikachukuliwa nikafanya automotive na nimeipenda kazi yangu. Nataka niondoe hili neno katika akili ya watu ya kwamba mechanic ni wachafu, na nina imani ya kwamba unaponiona mimi si mchafu. Naam, nashukuru.
Alright, mpenzi msikilizaji, hivyo basi tunaendelea kuangazia kuhusiana na TVET institution, na hivyo basi mwalimu, tuelezee tu ni vipi ambavyo mtu anaweza fika katika County Polytechnic na aweze kusoma.
Naam, hili swali umeliweka wazi. Nataka nijibu kwa niaba ya ndugu zangu wote wa Kakamega County. Tuko vyuo anuwai 63. Nataka kuambia kila mtu anayenisikiza, awe anatoka jimbo la Kakamega ama nje ya jimbo la Kakamega, ya kwamba ukitembelea chuo anuwai, hapo hapo utapewa admission. Ukitembelea na uonyeshe interest unataka kusoma nini, unataka kufanya, na kiwe katika hicho chuo anuwai, utapewa admission. Sasa kitu ambacho kilicho kikuu ni kwamba ukifika katika chuo anuwai utapewa, kuna kitu kinaitwa brochure ama utapewa fee structure or an admission form. Then kutoka hapo utachagua course ambayo unataka kuifanya, alafu pia unaweza kupewa usaidizi, ile inaitwa counseling, career counseling. Unaweza pewa usaidizi uambiwe ni nini ambacho unafaa kufanya kulingana na uwezo wako. Na pia nataka niseme ya kwamba kuna polytechnics zingine, sister institutions ambao wako na Facebook pages, na ukiwatafuta kwa hiyo Facebook page unaweza pia pata usaidizi haraka sana. Kama hiki chuo anuwai cha Kakamega, tuko na Facebook page inaitwa Kakamega County Polytechnic. Hapo ukifika hapo utume ujumbe, utapata mtu atakujibu kwa haraka sana na utasaidika pia vizuri. Naam.
Na labda tukija kuangazia the qualifications ambazo mtu anafaa kuwa nazo, labda kuna mtu kule nje anasema labda hapo anachukua watu wa form 4 peke yake ambao wamemaliza form 4, na labda wanachukua wale watu wamefanya class 8. Kwa wale ambao wamefanya KCPE, ni marks ngapi ambayo mtu kuwa nayo ndio aweze kujiunga na hichi chuo cha anuai? Na kwa wale wa form 4 ni grade gani ambayo mtu anafaa kuwa nayo ndio aweze kujiunga na chuo cha anuai? Na utapata kwamba kuna yule mtu ambaye hajaweza ama mtu ambaye hajafika darasa la 8, hajasoma, labda amefika labda darasa la 3, darasa la 5, na angependa pia kufanya kosi yoyote pale katika chuo cha anuai. Labda which qualifications ambazo mnakubali katika chuo cha anuai?
Naam, dada Imelda, nataka nikwambie kwamba hakuna a minimum education level ili kuja kujifunza katika chuo anuwai. Nilikueleza hapo mwanzoni ya kwamba level yako ya entry inategemea ni mtihani gani utafanya. Kuna hao watu ambao pengine hata hawajui kusoma, lakini ukimwambia nataka unitengenezee ile gari ama unifanyie wiring kwa nyumba hii, atakwambia tu nataka uninunulie A, B, C na D.
Lakini yeye mwenyewe hata kuziandika hataki kuziandika, sababu anajua ya kwamba kuandika kwake ni vigumu, lakini ukimpea anakufanyia hiyo kazi. Kwa hivyo nataka kuambia kila Mkenya anayenisikiza ya kwamba uwe ulisoma ukabakia. Kuna watu tuligraduate at nursery, tulipewa graduation ya nursery, wengine tuligraduate at class 3, tuligraduate at class 7, tuligraduate at form 2, ama tuligraduate at the second year at university, or tumegraduate at which level, eh? Kila mtu ako open, anaweza kufika na akasaidika akafanya course ambayo anataka kufanya. Nataka pia nikuelezea kwamba niko na rafiki yangu mmoja, sitaki kutaja jina yake na kazi anayoifanya kwa sababu ambazo zinajulikana, ni kwamba ni mwalimu mahali wa high school, lakini alienda katika chuo anuai akafanya course ya electrical. Kwa sasa huyu jamaa amefungua duka lake la stima na anauza vitu za stima na pia anafanya kazi kama contractor wa stima na ni mwalimu katika chuo cha sekondari. Yeah.
Na hivyo basi tukisalia pale pale tuangazie intake zenyu mnafanya vipi ama zinakuwa wakati upi?
Education is dynamic. Tulikuwa tumezoea kuchukua wanafunzi wetu wakati wa January, February, sababu mitihani mingi ilikuwa inafanywa November, December. Wakati tulikuja tukapatwa na janga la corona, mitihani ikaanza kufanywa wakati wowote. Kama mwaka jana mtihani ulifanywa mwezi wa tatu. Sasa saizi shule nyingi tuko na admissions same time na other TVET institutions kama Sigalagala, kama Shamberere na universities wako wanachukua first years. Hata pia sisi saizi pia tuko tuna admit our first years, na ninajua shule vyuo anuai vingi hapa Kakamega tuko katika wakati wa admission, and as I am speaking our first years ndo wameanza their lessons, they have not even sat for the first cut. Thank you.
Na labda katika hiyo intake, labda ni mwezi wa 9 ndio mnachukua peke yake ama pia mtu anaweza kuja tu wakati wowote labda kwa kama masomo yanaendelea?
Nataka nikuhakikishie kwamba saa hizi masomo ambayo tunafunza katika chuo anuai, hatuwezi sema ya kwamba dada Imelda amekuja January atafanya mtihani wake November 2024. No, inategemea na ile level yako ya kushika skill yenye unaichukulia kuifanya. Ukishachukulia hiyo skill yako ukaona wewe mwenyewe kwamba umetoshea kufanya mtihani na uende, tunakuruhusu ukaufanye. Kwa hivyo tukisema kwamba admission ni strictly strictly September, then it means kutafika mahali tutakuwa na gap hapo katikati, hatutakuwa na wanafunzi. Kwa hivyo tunaruhusu kuna group inaingia September hii, kuna group ingine itaingia January. Na utaweza kuta pengine mtu aliingia January anakuwa tayari kwenda kukalia mtihani wake kabla ya mtu mwenye aliingia mwezi wa September. Naam.
Tuje tuangazie labda payments, kama kuna any payments ambazo zinafanyika hapa katika County Polytechnics.
Kakamega County Polytechnic, na nataka niongee kuhusu Kakamega County, jimbo katuzi la Kakamega. Nataka nishukuru sana gavana wetu Honorable Daktari Wycliffe Ambetsa Oparanya. Kwake yeye alisema ya kwamba vyuo anuai wasilipie karo katika vyuo anuai ili kupata masomo ama kupata mafunzo. Wao wanakuja shuleni, alafu ni serikali ya kaunti ambayo itatuma pesa ya tuition kwa kila mwanafunzi. Wanatuma shilingi 15,000 kwa kila mwanafunzi ili ifanye shughuli za masomo. Lakini mwanafunzi ule ambaye anataka kula lunch kwa shule ama wale ambao wanapata lunch kwa shule, wao ndo wanalipa pesa kwa shule peke yake, alafu pia wanalipia mtihani wao wa kitaifa ule wa grade 3 ama ule wa KNEC, NAPSET ama ASA. Naam.
Tuje tuangazie ni vipi ambavyo mtu anaweza fanya application yake, maanake pale mwanzo ulikuwa umeelezea na labda msikilizaji hajaweza kuelewa pale. Ni vipi ambavyo mtu anafanya application yake katika County Polytechnic?
Naam, nataka pia nirudi pale pale ambapo niliachia hiyo safari. Nataka nikuhakikishia kwamba Kakamega County walikuwa na policy ya kwamba kila ward hapa Kakamega ikuwe na chuo anuai. Ni wards kidogo sana ambazo bado hazina chuo anuai. Kwa hivyo hivi vyuo anuai viko closely at the doorstep. Kila ward iko na, karibu kila ward iko na chuo anuai ya County Polytechnic. Sasa ni rahisi kufika mwenyewe hapo, alafu upewe admission form, you fill from there, ama unaenda nayo nyumbani una fill, then ukisharudisha kupata utaambiwa siku gani ambayo una report. Naam.
Na labda katika Polytechnic kama mna promote talents za wanafunzi like co-curricular activities.
Nataka nikwambie kwamba kwanza unaongea na mwana volleyball. Nimecheza volleyball kuanzia mwaka wa 93 hadi sasa, na pia mimi ni coach wa volleyball katika chuo anuai cha Kakamega. Katika polytechnics na ni zote, huwa hata tunakuwa na competitions za interpolytechnics at sub county levels then at county levels. Tulikuwa tunafikiria hata kufika kiwango ambacho tunaenda inter county levels, na mchezo ambao umekita mizizi sana ni mchezo wa kandanda kwa wanaume na kandanda kwa kina dada. Pia kuna volleyball ya wanaume na kina dada, na kuna netball. Netball saizi inachezwa na wanaume na kina dada. Wanaume ndio hawajakuwa wengi sana, lakini mchezo ya netball kwa kina dada imekita mizizi. Lakini pia kunazo shule kama Khwisero. Khwisero wamepiga watu muda mrefu, kila wakati wamehifadhi hichi kikombe, na mchezo sana pia wa handball. Handball hii imekaa huku Shinyalu, na tuna imani ya kwamba hivi karibuni tutawatoa huko.
Kwa hivyo basi mwanafunzi akija hapa katika County Polytechnic ana chance ya kuweza kupromote talent yake.
Ndio, ni ukweli atapromote talent yake, na kama ungekuwa unafuatilia michezo vizuri sana, kuna Senator Cup, Senator Malala Super Cup ilikuwa ianze hapa 23rd, na Kakamega County Polytechnic inacheza kwa hiyo ligi. Kwa hivyo tuna promote.
Wow. Na hivyo basi tuweze kuangazia talents zingine. Kuna talanta mbalimbali. Tuje tuangazie, kuna talanta ya modeling. Kama mna promote talent ya modeling kwa students hapa katika County Polytechnic, na vile vile pia tuangazie utamaduni. How is culture being promoted in Kakamega County Polytechnic?
Nataka nikuhakikishie ya kwamba ni mwaka jana peke yake na hatukuwa na hiyo event sababu ya hizo challenges za corona, lakini tunakuwa na hizo talents, tuko na hiyo modeling, tulikuwa na Miss Kakamega Polytechnic na Mr Kakamega Polytechnic, na ninajua pia kuna polytechnic zingine ambazo pia zinafanya hivyo. Tuna imani ya kwamba wakati now that kila kitu kiko kinarudi normal, hiyo talent bado itarudi, itakuwa on. Kuna wakati tulitaka kwenda kuparticipate kwa National Music Festivals for institutions, na pia kuna zile za culture ambazo hukua kila wakati. Nadhani pia mwaka jana, sio mwaka jana, mwaka uliopita tuliweza kuwakilishwa na vijana wanne na waliqualify kwenda nationals. At national level walimaliza number 3.
Wow, that's so nice. Na hivyo basi tuje tuangazie Board of Examinations ambazo zinafanya mtihani ama zinasimamia mtihani katika County Polytechnic.
Nataka nitaje kila kitu na jina lake. Sababu wakati inafika mahali hapa tunapata kunakuwa na confusion kidogo. Hii shule yetu imerejistiwa, imesajiliwa kupeana mitihani za NITA. Ukikalia mtihani wetu wa NITA utakuta kwamba hii center yetu inaitwa Kakamega County Polytechnic. Na ukikalia mtihani wa KNEC, ukikalia mtihani unaona kwamba center hii yetu inaandikwa Kakamega Vocational Training Center. Na pia ninajua pia Wale sister institutions ambao tunafanya nao mtihani sawa na huu pia wako na hiyo challenge ya jina, lakini what is in a name anyway? There is nothing in a name. What it is is hata pia wewe wakati unaitisha watu kufanyishwa interview, huwa wanauliza mtu uko na grade gani ama uko na level gani of education, sio kwamba ulisomea wapi na ukafanyia wapi mtihani. Kwa hivyo board zetu za kufanyisha mtihani ni NITA na inatufanyishia hapa hapa kwetu levels zote. Alafu pia kuna KNEC na pia tunafanyia hapa kila wakati. Watu ambao walifanya mtihani mwaka jana bado majibu ya ni mwaka huu mwezi wa saba, lakini mtihani ulikuja ukaanza mwezi wa 8 tarehe 2. Hao watu mtihani wao karibu unarudi, na ninatumai ya kwamba hata pia majibu hayo yatakapotoka utakuja ututembelee pia tupeane kwa wananchi ya kwamba tulifanya hivi.
Aha.
Naam.
Tarudi matokeo ikishatoka. Na hivyo basi, mpenzi msikilizaji, imetimia ni mida ya saa 2 na dakika 36 ndani ya 102.2 Lubao FM, kipindi kikiwa ni Breakfast Show ambacho kinakujia kila siku ya wiki kuanzia mida ya saa 12 asubuhi hadi mida ya saa 3. Takapokuwa inatimia mida ya saa 3 tutakuwa tunaingia darasani kwa shule ya msingi, watakuwa wanapata kuweza kupata masomo yao ya KICD. Kwa hivyo basi, mpenzi msikilizaji, tuko katika chuo cha anuai cha Kakamega County Polytechnic, na hivyo basi tumeungana na principal ambaye ni Bwana Jonam na anatuelekeza mengi kuhusiana na TVET Institution. Nazungumzii tu chuo cha anuai cha Kakamega County, lakini pia anatuelezea because they use the same curriculum na kila kitu, na anatuelezea pia kuhusiana na hiyo na vyuo vingine vya anuai. Lakini sasa tuje tuangazie the advantages of polytechnic institutions. What are some of the advantages of the polytechnic institutions?
Asante dada Imelda, nataka ni kushukuru sana kuchukua fursa hii kutupea hii tuweze kuelezea wananchi kuhusu umuhimu wa vyuo anuai. Jambo la kwanza ni kwamba inasaidia mwanafunzi kupata skill ambayo anatamani kuipata closely kwa mlango. It's like education or training has been brought next to you. Na pia cha pili ni kwamba it is the cheapest learning institution in Kenya kando na ECDE. Ni ECDE peke yake ambayo ni public iko cheaper than the polytechnics. Lakini in any technical training, I think this is the cheapest training ever on earth that somebody can ever attain. Advantage nyingine ya pili, ya tatu ni kwamba wanafunzi katika vyuo anuai, nataka munisamehe sana sababu ninaweza taja mahali ambapo wewe ulipitia, ni kwamba wanafanyishwa practicals nyingi kushinda vyuo vingine vyovyote. Vyuo vingine vyovyote vya juu viko na practicals ndio, lakini ni kidogo. Yetu ni theory, somo la theory liko 10% na practical ni 90%. Sasa ukilinganisha vyuo anuai na vyuo vingine vya kiufundi ama vyuo vya juu vya masomo, ni kwamba practicals ziko juu kwa polytechnics kushinda vyuo vingine vya hali ya juu. Alafu pia nataka kusema ya kwamba kuna ile mwalimu na mwanafunzi wako na one on one touch. Nilikuwa ninajicheka sana wakati tulikuja tukaja turudishe masomo ikuwe online. Nilikuwa nashangaa tu wakati mimi nitafundisha mwanafunzi kushika spana afungue engine online. That's very different. Communication skills, life skills, entrepreneurship, geography can be taught online. But ukikuja ufundi, wewe niambie ufundishe mtu kupika mayai, unamfundisha online, alafu afanye hiyo practical. Haki ya nani hiyo ingewezekana? Kwa hivyo mimi ninashukuru sana vyuo anuai vina ile one on one, mwalimu anapatana na mwanafunzi ana kwa ana na wafanye zile practical zao vizuri. Kwa hivyo Advantage ya polytechnic iko juu sana, mostly on practicals, and that's why mara nyingi unakuta kwamba wanataka waajiri watu ambao walisomea vyuo anuwai kwa sababu kazi yao ya mkono ni ya hali ya juu. Asante.
Right, na hivyo basi tukisalia pale pale tuangazie online learning. Bado mna offer online learning au haipo?
Haikuwa haiwezekana.
Kwa hivyo basi mpenzi msikilizaji, kwa msikilizaji ambaye alikuwa anataka kujua kama kuna online learning, samahani, mwalimu ameweza kutujibu tu haiwezekani online learning kwa sababu hakuna vile utaweza kumfunza mwanafunzi kutumia kukua mechanic online na pia hatakuwa anaweza kushikanisha pale. Na hivyo basi natumai kwamba Silas Lumbasi, swali lako liliweza kujibiwa ambalo uliuliza when is the intake, na hivyo basi natumai mwalimu ameweza kujibu pale. Asante sana Donald Mbakaya. Anasema anatupata akiwa Nairobi, watu wa Kanairo, asante sana. Brother Sam, thank you very much. Anasema wonderful Rosie, asante. Tuje tuangazie swali lingine. Brother Sam anaweza kumpongeza principal wetu ambaye ni Bwana Jonah Maunde, anasema has done a lot to that institution. Respect, hard work and humbleness is his nature. Asante sana Brother Sam, ameweza kupata. Alafu vile vile tuje tuangazie nani mwingine pale. Aha. Bwana principal, wanasema you are good in verbal, unajua kuongea sana and you are talented.
Naam, nashukuru sana.
Eha, asante sana. Na hivyo basi tuje tuangazie Prosperity Daniel Otieno. Alikuwa anaulizia swali na online learning na vile vile pia umeweza kujibiwa. Asante sana Prosperity Otieno kwa kuweza kujiunga nasi hapa ndani ya 102.2 Lubao FM. Frank Chimano, asante sana pia kwa kutufuatilia live from Karen, Nairobi. Thank you very much. Presenter Eric anasema ako tuned in live. Asante sana presenter Eric, na kila kitu iko shwari sana ndani ya 102.2 Lubao FM. Na hivyo basi tuendelee moja kwa moja kuweza kutufuatilia katika Facebook page yetu MHZ la Lubao FM ambayo tuko live, na vile vile pia katika wavuti wetu wa www.lubaofm.co.ke. Na vile vile pia kama hujapata mahojiano yetu kutoka pale mwanzo wakati tulianza pale mida saa 1, ukifika pale katika wavuti wetu wa www.lubaofm.co.ke ama Facebook page yetu pale utakuwa unaweza kufuatilia hayo mahojiano moja kwa moja. Ikiwa imetimia ni mida saa 2:43 ndani ya 102.2 Lubao FM, kipindi kikiwa ni Breakfast Show. Tuje tuangazie the challenges ambazo TVET institution ina face.
Wow, asante dada Imelda. Nataka nishukuru sana kwanza. Nataka niseme shukran kwa ile kidogo kwanza. Nadhani unajua ni vizuri kushukuru. Kwanza nataka kushukuru Brother Sam na wale wote ambao wamenipa heko. Shukran kwao. Pia nataka kushukuru mwalimu aliyenifunza Kiingereza, pengine ndiye anayenifanya nikuwe na communication skills nzuri. Popote alipo, shukran zangu zimfikie, na ninajua alikuwa anaitwa Lameck Otieno katika chuo cha Moi Institute. Nashukuru, na pia nataka kushukuru madam mmoja aliyenifunza KTTC, roho yake Mungu ailaze pema, aliweza kulala. Na washukuru kwa ajili ya yale ambayo walitenda kwangu. Nataka pia nishukuru kwamba wale walimu ambao tuko nao sasa katika vyuo anuwai, at least ninashukuru sana county government iliweza kuwaajiri karibu wote, si wote, ninasema karibu wote. Wengi wameajiriwa na serikali ya jimbo katuzi la Kakamega. Kwa hivyo heko zangu zinamrudia gavana wetu Bwana Oparanya na Ministry of Education kwa kazi ambayo wanayoifanya. Hivyo basi nataka nirejelee kurudi katika swali lako ambalo limekuwa challenges facing the institutions, na umesema TVET institutions. Jambo la kwanza ni kwamba kuna understaffing. Samahani sababu itabidi tu I call a spade a spade. Unakuta ya wakati mmoja kwamba department moja iko na walimu wawili. Wale walimu wawili tuko na darasa la first years na second years. Kwa hivyo wote wako engaged at the same time. No resting time. Hiyo yote tunashukuru Mungu sana ya kwamba hawa walimu wawili wasiwahi kuwa wagonjwa. Mmoja akiwa mgonjwa basi hivyo basi mwingine atabebeshwa mzigo. Atakuwa punda, heri mzigo ifike na punda afe. Lakini inabidi kuwe hivyo. Na ikawa bahati mbaya coincidentally kwamba wote wawili wapatikane na shida, then it means the whole department will be left unattended to. Kwa hivyo challenge ya understaffing iko juu, na tunataka tu kuomba pengine serikali popote walipo, popote wanapotusikiza, wanaponisikiza, samahani, lakini ni vyema tu kuomba ya kwamba tuko seriously understaffed. Jambo la pili ni kwamba nilisema hapo mwanzoni ya kwamba ni tunapata training fee or training capitation kutoka kwa serikali ya jimbo katuzi la Kakamega. Kila mwanafunzi analipiwa shilingi 15,000. Lakini tunataka tuelewe ya kwamba hata pia nyinyi mnaelewa ya kwamba serikali za counties zinapata pesa kutoka kwa serikali kuu. Na wakati serikali kuu inachelewa kutuma pesa ifike kwa county, hivyo pia polytechnics zinachelewa kupata pesa. Wakati huo tunapata challenge kubwa sana training. Na unajua makosa, na pia tunaelewa sisi wote ya kwamba kuna courses zingine ambazo material ya kufunza inapofunza mara moja imeenda hivyo. Nataka nichukulie example ya food. Food hakuna vile utatumia unga ngano itumike kwa darasa na tena irudie. Ama kupika mayai, umepika mayai dadangu. Mayai ukishapika, the best way to dispose it ni kupeleka penye huwa inaenda.
Kukula.
Asante sana. Hivyo hivyo unanielewa vizuri. Kwa hivyo vitu vingine kama hizo zinakubidi uzifanye, lakini ndio hivyo imekuja hivyo. Challenge ya tatu ni the rate of dropout. Tuna train wanafunzi for one year, wanaenda kwa attachment. Hapo kwa attachment mtu anafika huku kidogo, ameanza kupata shilingi kidogo, pesa kidogo, anaona ai, hapa mimi nimeiva, mimi nimekanyaga mbele, nitakutana na life yangu baadaye. Sasa unaona like the second year, watu wenye ulianza nao first year pengine walikuwa 20, in the subsequent second year unakuta kwamba wale wanafunzi wenye walianza 20 wamerudi kama 12, 15 hivyo. Saa zingine huenda vibaya sana mpaka wanarudi only a quarter of the class. So the rate of dropout mostly mtu anapofika nje, hasa sana hii kosi yako yenye ulisema ni mzuri sana, mnapenda wanaume wakiwatengeneza nywele na makucha. Hiyo ndio kosi yenye inatuumiza sana. Wanaanza watu karibu 50, wakienda nje ya attachment, mtu akishapaka kidogo aanze kupata pesa yake kidogo, hivyo hivyo ameendaga. Na pia hata pia hii kosi yangu motor vehicle mechanics sitaki kuiacha bali watu wakifika tu kwa garage waanze kufanya kazi, aambie kijana umejua kazi, hivyo hivyo amekanyaga kaguu kake mbele. Na tunashukuru Mungu kwa vyovyote vile, wengine hurudi wanamaliza na ni vyema kwetu. Jambo la challenge number 3 ni pia ni shukuru ya kwamba tulinunua training equipment, lakini bado ziko insufficient. Unajua training, the current training, the technology that was there 10 years ago or 20 years ago is not the same technology today. So that now that technology is dynamic, unakuta kwamba vitu zenye mlinunua 2010 kufika saa hizi ziko obsolete. Mnanunua vitu 2019 kufika 2025 ziko obsolete. So the equipment with the changing the technology, I think is also a serious challenge. And workshops and classrooms. And like, hapo kwetu ninashukuru kiasi kidogo tuko na classrooms, not wholesomely workshops. Tuko na classrooms, but unakuta like vyuo vingine vya anuai ambavyo nimesema ni kweli viko na madarasa machache. Utakuta pengine ni hiyo ndo darasa, hiyo ndo staff room na hiyo ndo ofisi Inakuwa ni vigumu. Saa zingine kuna watu wako na ofisi chini ya mti, lakini si hapa Kakamega.
Mm-hmm.
Lakini anyway, it's a challenge all along and all over. We have those challenges, but above all, we also thank God that we have a place to train others.
Okay. All right.
Thank you. Naam.
Labda tuje tuangazie pale kwa challenges. Do you have discipline in cases, indiscipline cases, and how do you deal with the indiscipline cases?
Dadangu, nataka nikwambie ya kwamba the smaller the bush, the smaller the snakes.
Mm-hmm.
The bigger the bush, the bigger the snakes.
Mm-hmm.
In our society, mnapokuwa watu wawili, hakuna shida iko katikati, ama zikiwa ni shida kidogo.
Mm-hmm.
Lakini mnapoongezeka mkuwe wengi, at least tunaanza kupata kuna huyu mtu atakuja with very small petty petty cases, mara mtu ameibiwa memory card, mara mtu ameibiwa simu and all that kind of challenges. But to be so honest, ni kwamba discipline is a challenge starting from PP1 to the university. So I don't want to run away from it. It is true that indiscipline cases are there, but we have guiding and counseling departments, we have disciplinary committees, we have the deputy is in charge of administration, we have the board of management that handles those cases, and we also have a guiding and counseling team in our institutions which assist us in capping these problems.
Mm-hmm.
And if it goes to the worst, most of our trainees are above 18. If we are unable to handle the case, we forward the case to the police force, the police service, not police force, I'm sorry.
Mm-hmm. Okay.
No.
Your way forward as a institutional principal?
Nataka ni kushukuru kwewe kwanza, na nataka nikupe pia changamoto ya kwamba isikuwe ndio mwanzo na mwisho. Hebu tupe nafasi pia watu watuelewe mahali tulipo.
Uh-huh.
Hilo ndo la kwanza. Alafu jambo la pili ni kwamba COVID-19 ilitufunza jambo moja kubwa sana, ya kwamba we should not only rely on the white collar jobs. Most of the white collar jobs, watu wengi walirudishwa nyumbani. Kazi zilikuja zikaisha. Lakini kazi ambazo hazikuisha ni kazi za kujiajiri mwenyewe. Kazi ya kujiajiri mwenyewe, wewe ni painter, bado tulipaint nyumbani kwetu. Corona ilikuwa, lakini tulirepair stima kwetu. Magari zilikuwa bado zinatembea, watu wanatengeneza magari. Watu walikuwa bado chini ya maji, watu. Nataka kuhimiza Wakenya wenzangu ya kwamba we need to be self-reliant and it can only come through TVET training. Watu wanapojifunza kazi za mkono, za ufundi, utakuta kwamba ziko salama. Na pia nataka nisihi watu ambao wako na political agenda. Samahani, singependa kuongelea siasa, lakini ningelipenda kuambia watu ambao wanatafuta the leadership positions, let them not major into how to give people money, but let them tell people how to assist them get their own money. It's very bad to get 100 shillings, then allow me make noise for you to get the votes. But it's only good when you assist me to know how I'll get my own 100 shillings every day that will make me self-reliant. And I want to use some clear. Let us reduce the mbeho mbeho theory in our societies. And that goes to that. But as well, I also want to tell our leaders that whatever looks good, let it continue being good. And whatever looks like it's not good, let us not force the youth to be into it. Wacha to impress technical training. Let us impress our children going to school, attaining the skills. Uwe wewe ni yaya, nataka nikutumie wewe dada.
Mm-hmm.
Uwe wewe ni yaya, ambia mkubwa wako kwamba nishafanya kazi yangu asubuhi, mtoto ameenda shule, niruhusu nikaende katika chuo anuwai kilicho karibu, nijifunze ufundi, saa 9 nitaenda nichukue mtoto na nirudi niendelee na kazi. Hiyo pia itatupa fursa ya kuwa baada ya kuwa yaya hapo, ukitoka hapo ukirudi kwako, utakuwa na mahali ambapo utakuwa unapata chako cha kila siku, sio kumtegemea mwajiri peke yake.
Mm-hmm.
Naam.
Na labda parting shot yako, wazo lako la mwisho kwa wanafunzi, walimu, wazazi na Mkenya yeyote ambaye anakusikiza kwa sasa.
Wow. I wish to welcome all Kenyans from Kakamega County and its neighboring counties to visit our institutions. I don't want to say Kakamega Polytechnic, but to visit our institutions. We have the best training. Let them enroll to their courses of choice. Kitu yenye mimi hukataa sana ni mzazi akuja niambie mtoto wangu nataka ajifunze kujenga, ili hali mwanafunzi anafika hapa yeye anataka kujifunza kuwa dereva. Unajua hizo ni vitu mbili tofauti. Nataka nihakikishie wazazi ambao wananisikiza ya kwamba wacha yeye aelekeze mtoto afike mahali ambapo kuna training. Mtoto mwenyewe achukue kitu ambacho angefurahia kukifanya katika maisha yake. Alafu jambo la tatu, ninarudi tena bado kwa viongozi ya kwamba waendelee kutenda mema kwa vijana, waache kutumia vijana. That's the best word that I can leave to the best leader. Waendelee kujali vijana, sio kuwatumia vijana. Na wale ambao pia wako katika ngazi za uongozi za Kakamega, nataka niseme Chief of SAS Kakamega in education, the waziri education, governor wetu, kwamba tuendelee kusupport technical training because it's only the technical training that will move Kakamega to be an industrious county. It cannot be good flooded with only the white collar jobs, but because these white collar jobs rely on the technical people in moving the economy to go to where it requires. Naomba tu hata pia nikufahamishe kitu kimoja ya kwamba wewe ungekuwaje bila fundi wa nguo? Ungelala wapi bila fundi wa nyumba? Ungefikaje nyumbani on time bila dereva ama bila mechanic? We all need one another, and let us therefore agree that not every finger must be tall, but it's as equally important as the shortest or the tallest finger on your hands. Thank you so much.
Right, mpenzi msikilizaji, haya ni maneno yake mwalimu mkuu ama principal Kakamega County Polytechnic, ikiwa imetimia ni mida ya saa 2:58, na hivyo basi itakapokuwa inatimia mida saa 3 kamili tutakuwa tunaingia darasani kwa shule ya msingi pale. Kwa hivyo basi asante sana Wilson Njeru, anasema tune from Nairobi, salimia watu wa wote wa Lubao and Shikusa, good people and nice place. Asante sana, tumeweza kupokea salamu zako Wilson Njeru. Na hivyo basi mpenzi msikilizaji, sijakuwa peke yangu hapa ndani ya Kakamega County Polytechnic. Nimekuwa na mgeni wangu wa siku ya leo ambaye ni bwana nani?
John Maunde.
Na hivyo basi nimekuwa na mwenzangu Javan Sajida pamoja na Madam Engineer mwenyewe Mercy Wangui. Sina budi bali kurudi pale studioni kwa mwenzangu Kefa Linda tuweze kuingia madarasani.